Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo hii asubuhi ambayo tumeanza nayo, tunataka Mungu atie mkono tuende nayo hivi hivi mpaka tuende kuchukua ubingwa wa NBC. Kama tulivyoanza na tumalize hivi hivi. Na Mungu ni mwaminifu, atatia mkono, Simba anaweza kupata ushindi zaidi siku zijazo ya.
Simba ni kama ina lema lema vile, yani ukiangalia wamemtoa muda ule Duchu, ni kama mnakosa mtu mbadala.
Simba ukiangalia kuna wachezaji wengi ni wa ndani. Umeona kama katoka yule inabidi aingie Chilambo. Umeona? Na sisi tayari kichwani sisi kuna wachezaji ambao tumepanga kwamba kichwani mwetu kwamba mchezaji lazima atoke nje ya nchi. Umeona bana? Lakini kuna wachezaji wa ndani ambao wanauzima vizuri tu. Umeona kaingia Chilambo, kauzima, Simba imetulia. Imemaliza mechi ilikuwa ishapata point 3. Na ukumbuke Simba anapocheza away mechi nyingi sana kwake zinakuwa ni hatarishi. Sio leo tu, tokea zamani. Hasa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kupata leo pointi 3 ni jinsi gani Simba inaonekana kwamba imeupiga mwingi sana. Yeah.
Unaitazamaje sasa msimu huu ambao ndo unaanza upya na mmeanza mpata point 3 na magoli yenu mawili?
Msimu tulivyoanza msimu inatakiwa kwanza Simba iwe na umoja ndani ya klabu ya Simba. Haya mambo ya kumsema yule vibaya, kumsema huyo vizuri, si kumsema hivi, hayo mambo ndani ya Simba sasa hivi hana nafasi. Tukiendelea tukiweka umoja ndani ya Simba, Simba anachukua ubingwa. Lakini kama kutakuwa na migawanyiko, Simba hawezi kuchukua ubingwa. Umeelewa? Sasa ni picha ambayo ni mbaya sana katika klabu ambayo inahitaji kitu. Umeona? Hata ile mechi ya juzi tumefungwa sababu si wenyewe hatuko sawa.
Ile ya Zanzibar.
Hii ya Zanzibar hatuko sawa.
Wewe ulienda kule kutazama?
Niliona hatuko, hao wanataka hivi, hao wanataka hivi. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ndani ya Simba sasa hivi inatakiwa umoja. Umoja ndani ya Simba ndio nguzo ya kusema Simba ifanye vizuri. Lakini kama kutakuwa hakuna umoja, Simba itayumba zaidi hata mwaka jana. Na mimi nimeomba tuliposhinda leo, na Mungu ni mwaminifu, naendelea kuomba umoja ndani ya Simba wewe uendelee kuwepo. Pasiwepo hawa wanasema hawa hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasemana hivi, hiyo ni mbaya. Na ndio maana Yanga anapata advantage ya kuweza kutuadhibu sisi, kwa sababu nyinyi ashaona sisi sio wamoja. Kwa hiyo umoja ndani ya Simba ndio kitu cha muhimu na cha maana kuliko chochote kile. Na mimi nitakuwa na dili na watu ambao hawataki umoja ndani ya Simba. Nitawasema, nitakuwa nawasema na nitakuwa naweka hadharani. Mtu fulani hatufai, mtu fulani hatufai. Hii nitaianza kuanzia kesho Jumatatu.
Kwanza kesho Jumatatu.
Kuanzia leo Jumatatu, mtu ambaye anasema vibaya Simba, mimi nitakuwa na dili naye na nitakuwa namsema hadharani, huyu ni adui namba 1 ndani ya Simba. Maana Simba tumeifuata sisi kwa furaha, hatujaifuata kwa ajili ya maslahi. Sasa kuna watu wako mara mbili. Kuna watu wameifuata Simba kwa maslahi na wameungana na watu wameifuata Simba kwa ajili ya nini? Ya furaha. Sasa wa furaha ni mwingine na wa maslahi ni mwingine. Yule wa maslahi yuko radhi Simba ivurugike ili apate maslahi. Sasa hatutampa nafasi safari hii. Tumechoka, miaka 5 imetosha. Sasa hivi hatutaki watu wanaivuruga Simba. Sasa hivi tunataka umoja ndani ya Simba. Na watu watakaoendelea ndani ya Simba kutuvuruga, tutakuwa tunawataja mpaka familia zao zijue. Hatutaki mgongano ndani ya Simba. Tunataka umoja. Leo tumechoka. Huyu anamsema huyu. Leo imeonekana mpaka kuna machawa. Leo kuna machawa eti wa huyu. Leo kuna machawa wa huyu. Wetu kuna machawa wa huyu.
So nataka riski?
Hatuitaki hiyo, katafute kazi, kafanye kazi.
Kafanye kazi.
Kama ni mchungaji kafanye kazi ya uchungaji, usiletee maneno huku. Sio mpaka hivyo. Kama kazi ya uchungaji imekushinda acha. Sio unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hivi tunataka umoja ndani ya Simba. Hatutaki migawanyiko, tumechoka. Sisi ndio wanachama, sisi ndio wapenzi wa Simba, tumechoka. Tumesema sasa hivi tunataka umoja ndani ya Simba Sports Club.
Unadhani Yanga wanawashindia wapi hapo kwenye umoja?
Mgawanyiko.
Sawa. Kwa nini nyinyi sasa mkae pamoja?
Ndio nalo nakwambia mimi. Hivi wewe niambie, kama mtu alitoka akaenda kwambia msiingie kwenye vyumba. Nenda kwenye nyumba za dhahabu, nenda kule, msiingie kwenye vyumba, msiingie.
Hawakuingia.
Oh, hakuingia. Yanga alishinda. Mbona Yanga alipata sare? Na Yanga singekuwa ameenda kule Simba sangeshinda. Watu wa Simba hawa hawa ndio wanaenda kuambia watu wa Yanga. Si umeelewa?
Kwa kuna
Zanzibar tena. Wamepewa signal na watu wa Simba hawa hawa. Si umeelewa mpaka hivyo?
Naelewa.
Sasa hii hali itaendelea kutuchosha watu wa Simba. Tumechoka migawanyiko ndani ya Simba. Tunataka Simba moja. Na serikali tunawaombeni serikali, mtuweke pamoja. Kama kuna watu hawafai waondoke. Simba iwe moja. Tumechoka kufungwa sisi na Yanga. Ina maana sisi leo tumeanza halifu. Leo. Ina maana kwamba kama hatutasimama kidete hatuchukui tena ubingwa.
Kwamba msipo
Na Yanga wajanja. Yanga wajanja. Wanawaacheni mshinde hizi mechi, si mnajisahau.
Mnajisahau.
Mechi zile za kutaka pointi za msingi zile ndio wanawapigisheni shoti.
Kwa wanawavuta.
Hivi leo kulikuwa na haja gani mtu kuingia kambini na kuondoka na mchezaji?
Sasa si nyinyi nimesema.
Si ndio nakueleza sasa hayo. Mpaka mchoro wewe unachorwa, na maana kuna mtu yuko ndani ya Simba Ingieni, mfuateni, tushakula tushashiba.
Ingieni.
Sasa hivi bwana huyu jamaa kala kapumzika. Umeona bwana, na itakuwa alivaa jezi ya Simba na tunajua ile jezi alitupia wapi.
Kapumzika. Alitupia wapi?
Kwa sababu lazima alivaa jezi ya Simba, alitupia wapi? Maana yake barabarani atakuwa alitupa barabarani ile jezi ya Simba. Akaona haina maana. Sasa haya mambo tumeyachoka ndani ya Simba.
Sasa simwagundue au
Wapo wanajulikana, serikali itusaidie.
Ah, wako kumbe.
Wanajulikana na serikali inajua, itusaidie. Si tupumzike jamani, tupate raha kama Yanga. Tumechoka miaka 5. Sisi tumefungwa 5 years, sisi tunafungwa.
Mnafungwa tu.
Tumefungwa mara 6, ya juzi mara 7 mfululizo. Kiongozi yoyote amewahi kuiongoza Simba au mwanachama aliyefariki 2000 labda 1970, 85, 90, akiamka leo akaambiwa hivi Simba imefungwa mara 6, anakufa tena anarudi tena kaburini.
Anashangaa.
Bado hujanielewa hapo?
Hapo sijakuelewa. Yaani kama
Hujanielewa? Yaani mwanachama wa Simba aliyekufa miaka 90, umeelewa bwana? Miaka 70, miaka 80, leo ukimwambia Simba kafungwa mara 6 mfululizo, kwanza anauliza kafungwa, anadondoka, anakufa tena, mnamzika mara ya pili.
Mnamzika mara ya pili.
Maana yake nini? Simba sasa hivi imekosa waledi, watu wanaoipenda Simba hakuna. Sasa hivi wamebaki watu wa maslahi ndani ya Simba. Watu wanapenda maslahi kuliko kuipenda Simba.
Watu wanavuta mkwanja.
Mimi ndio kitu ambacho kinachoniuma mimi. Mtu yuko radhi aisaliti klabu ili apate hela.
Sasa fagieni.
Hii ndio kitu ambacho sisi tunaumia, sisi tunaumia. Mimi juzi rafiki yangu, kumbe nimevua shati kwa sijui, nimebaki na singlet.
Na mimi mchungaji.
Watu wakaniambia usivue na hiyo utabaki uchi. Nastuka nimebaki na bukta. Watu tuache tuwe wewe sisi kwa nini?
Kwa hiyo ukisikia Yanga hiyo unashtuka.
Nasema hivi tumechoka kufungwa na Yanga. Tunaomba umoja serikali, watuwekee umoja ndani ya Simba, maana sisi tumeshindwa. Serikali tusaidie ili Simba ifanye vizuri.
Bwana sawa, kama ikitokea leo nafasi ya kusajili mnasajili wapi? Ikitokea nafasi leo mnasajili.
Sasa mimi nikupe picha sasa, nikupe picha ndogo tu. Kama Simba kweli ilikuwa wamoja, Simba ingekuwa yaani tuseme Simba kama kweli najua Simba mimi. Okello sikaenda hivi, Simba ungemchukua Okello. Simba umemwacha yule nani yule, Yanga umemwacha yule nani yule. Yule jamaa yule nani mwenye shingo liko hivi. Bonge la mchezaji wamemwacha. Simba tungemchukua. Hey! Mimi nakueleza. Aziz Ki huyu huyu ambao amemchukua, tungemchukua huyu huyu mwalimu tungebaki naye.
Tungemchukua huyo tu. Ndio mnayumba hapo.
Sasa tuwezi kwa sababu gani? Huyu anavuta huku, huyu anavuta hivi. Huyu anavuta hivi, huyu anavuta hivi.
Yaani mnakuwa mnavutana tu.
Kila siku ni mivutano. Itaisha mpaka lini? Kwa hiyo mimi rai yangu naomba serikali itusaidie umoja ndani ya Simba. Mimi nahitaji umoja, mimi sihitaji kitu chochote. Na kuna watu wananiweka mimi katika sijui kundi fulani. Mimi siko kundi lolote, watu wananipeleka tu kwenye makundi yao.
Peleka.
Mimi nataka umoja ndani ya Simba, sihitaji kundi lolote. Yaani hiyo nieleweke hivyo. Mimi naipenda Simba ikifanya vizuri. Full stop, sina shida ya mtu yoyote.
Bwana sawa bwana mchungaji.
Bwana Mavala hujanielewa, narudia tena. Nataka umoja ndani ya Simba. Sitaki mimi mivutano, jamani mimi nachoka mie. Hamnielewi.
Simba bingwa. Simba bingwa.
Asalamu alaikum.
Simba bingwa.
Bwana Yesu asifiwe. Simba bingwa.
Bwana mambo vipi? Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alotujalia pumzi, tunamaliza mchezo wetu salama pale Kaitaba Kagera. Tumewakaribisha Kagera Sugar kwenye ligi kwa mara nyingine, mara walitoka championship, sasa wamerejea. Tumewakaribisha kwa kuwapiga chuma 2-0. Hii ndio Simba Sports na ndio tumeuanza mwendo.
Bwana wanasema mnashinda lakini hamna raha.
La ya nini sasa? Kwenye ligi kinachohitajika ni matokeo.
Raha nini?
Matokeo yamepatikana. Hivyo vitu vingine ni vya ziada. Unaweza ukacheza mpira mwingi na mwisho wa siku ukapoteza. Kama mechi tuliopiga kwenye ngao ya jamii. Tumepiga mpira mwingi ndani ya dakika 20, baada ya hapo watu wakatufanyia comeback, wakaweka chuma, maisha yakabadilika, wakawa na enjoy wao sasa mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo ninachokiamini matokeo ndio kila kitu. Kama ukikosa matokeo sidhani kama utakuwa na furaha. Kikubwa tumeshinda magoli mawili na tumeondoka na clean sheet kwa mara ya kwanza. Yaani tunaanza ligi na tunaondoka na clean sheet. Naamini msimu huu Jebri Kasari anaenda kuwa goalkeeper bora mapema sana, kwa sababu msimu uliopita alizidiwa clean sheet 3 tu na Djigui Diarra ambaye kacheza msimu mzima.
Take out. Kasari.
Yeye kacheza nusu msimu. Kwa hiyo ni msimu wake wa kwenda kuwa goalkeeper bora wa msimu.
Lakini ukiangalia kwenye eneo la goalkeeping ni kama kwa nini hamkufanya usajili? Kwa sababu unaona Kasari anaingia Abel, yani kama ile eneo bado lilikuwa linapwaya sana.
Na katika sehemu ambayo haitaki kufanywa mabadiliko muda wote ni sehemu ya goalkeeping. Goalkeeping maana yake akifanya vizuri atakiwa kubaki huyo huyo. Tulipigania kwamba Prince Kamala anarejea kwenye milingoti mitatu, lakini mwalimu alilazimika na kusema kwamba huyo kashatoka injury, mimi natamani nibaki na huyu huyu. Na yeye ndo mwalimu, lazima umsikilize. Baadaye ukifanya unachokitaka wewe kinaweza kikawa tofauti. Kwa hiyo binafsi amesikilizwa, amebaki Jibri Kasali na leo anacheza kwenye mchezo wake wa pili wa kimashindano, ukiacha mchezo wa ngao ya jamii ambaye aliruhusu goli moja. Mchezo wa leo kwenye ligi hakuruhusu goli, ametoka na clean sheet. Lakini hao ambao walichukua ubingwa mpaka kuingia nyumba nyeupe wameruhusu goli jana.
Teka la bora unalionaje?
Fresh.
La kosa kosa.
Tuendelee kumpa muda kwa sababu kuna Tumpe muda kwa sababu niliwaambia muda mrefu kama huyu mchezaji namba zake ndo hizi, tumpe muda.
Tumpe muda.
Ila ikiwa namba zake za AI basi viongozi wenyewe watajua wa nini wakifanye ili aondoke wamlete mtu mwingine. Lakini kama namba zake ndo zile, taifa lilotoka ni kubwa. Taifa la Mali sio taifa dogo kwenye mpira. Kwa hiyo unachokiamini tumpe muda kwa sababu kama nafasi ile pale angescore leo manake angeongewa maneno mengi, angeimbwa sana, lakini mwisho wa siku imegongesha besela ikarudi, lakini kwa anafunga goli safi sana.
Lakini tumesikia wana Yanga wasema mmeshinda lakini hamna furaha kwa sababu Teka hajafunga.
Hayo maneno tu. Yaani sisi binafsi hatujasajili striker kwa ajili tu aende kuweka kambani. Yeye akiwasaidia na wenzake pia kuweka kambani ni vizuri kwa sababu mpaka anatoka amesababisha faulo, anatoka watu wamepiga faulo, tumekosa kosa tu kuweka kambani. Kwa hiyo naamini binafsi jukumu lake sio kufunga tu peke yake, hata kuwatengenezea wenzake pia ni jukumu lake pia. Kwa hiyo wale wanasema kwamba ametoka hajafunga, sisi hatuna furaha, hayo ni maneno yao kwa sababu wao wameacha mechi Ruangwa, walikuwa kwenye kikundi chao cha sanaa, maana sasa hizi wamefungua kikundi cha sanaa cha uimbaji singeli. Kwa hiyo walikuwa kwenye singeli. Sisi tunaangalia mpira.
Sasa Mnandi si ubunifu bwana.
Ubunifu wa kijinga ule ubunifu ule. Hivi Aziz Ki ana jipya gani? Sawa, mkawakatisha watu viingilio 2000 2000, na maana wao walikuwa hawajui. Ile 2000 2000 ndio ilikuwa kumlipa Aziz Ki mkataba wake. Walikuwa hawajampa hela. Kwa hiyo hela imepatikana jana.
Umeumia.
Mimi sijaumia, ila ule sio ubunifu, ule ni ujinga.
Umezungumza kwa hisia sana.
Viongozi, mashabiki wote wenye ushawishi wamebaki Dar es Salaam, wameshindwa kusafiri kwenda Ruangwa. Eti kule timu kasusiwa Arafat Haji tu ndio kasusiwa timu kule. Na namshukuru sana jamaa wa Maokoto. Ana discipline kubwa sana. Ameenda kule Ruangwa, hakutaka kukaa kwenye ushubwada hapa. Anakaa hapa kwenye bonanza. Yaani mnaacha mechi ya kimashindano ndo kwanza mechi ya kwanza ya ligi, mnaisusa timu, mnaenda kuimba singeli wapi na wapi. Ni vitu vya ajabu. Ina maana wangefungwa jana, sidhani kama wangesema ubunifu. Wangeanza kupigana mawe wenyewe kwa wenyewe, ila kwa sababu wamepata matokeo na walijua ule mchezo wana uhakika 100% watashinda.
Kwa hiyo unavyoiona hii Yanga ya kufungwa fungwa
Itafungwa sana msimu huu. Na mfumo ulioanzishwa huu au watalia sana.
Ukitazama mechi ya jana na leo, yani uone kama kuna jana umeangalia mpira.
Jana kulikuwa na mpira, kulikuwa na nini tu cha ndimu. Mpira utakuwa ule bwana. Hakukuwa na mpira, kilikuwa na cha ndimu.
Bwana,
Wao sana yule jamaa alotufunga, yule jamaa alotufunga Zanzibar, alifanya nini jana? Yule Kingwande si Kingwanda yule. Alifanya nini jana? Sasa alikuwa anazulula tu. Lile goli lilikuwa la babu. Yule atamkataa sasa hivi.
Magoli matatu.
Matatu kafunga yeye. Ile goli. Ngoja, sikatufunga Zanzibar. Kwa nini asifunge kwa Namungo, timu ya kawaida tu kwenye ligi? Imemaliza nafasi ya ngapi? Kama kaifunga timu ambayo imemaliza nafasi ya pili kwenye ligi, anashindaje kuifunga timu ambayo imemaliza nafasi ya 10 kwenye ligi? Si mchezaji wa kawaida huyo. Lile goli lilipikwa la babu, kaonekana na yeye mchezaji kaosha nyota. Jana alikuwa anazurura tu uwanjani.
Lakini nyinyi mnatamba na teka lenu la boli.
Lazima tutambe nalo kwa sababu unaliona kabisa kosa kosa zake ni za hatari.
Anagongesha.
Ngoma anachopu inagonga pale, ilikuwa tayari mwenyewe anaenda kushangilia. Ngoma inagonga inarudi.
Kuna muda mpaka anaokoa kabisa.
Sio kuokoa. Yaani yule mchezaji amekuja kufanya kazi na naamini binafsi kadri muda unavyozidi kwenda, kadri muda unavyozidi kwenda, kuna watu wataenda kuomba radhi.
Kwa nani, kwa teka la boli?
Nakwambiaje, kuna watu wataomba radhi.
Wacha wewe.
Kwani watu si walienda kumuomba radhi Mpanzu hapa? Tusamee. Tulikuwa tunakukosea. Watu waliomba radhi kwa Mpanzu hapa. Na watu wataenda kuomba radhi kwa huyu mwamba Victor Osimhen. Mimi nipo hapa.
Lakini umeona Umeliona teka la upande wa pili?
Vitu vipo mule. Wapi? Shalulile mpaka tengewe na beki kafunge. Sikapewa assist jana. Ndo akafunga. Alifanya nini muda wote anazurura? Wale wamesajili vikongwe, hawajasajili wachezaji. Mimi nakwambia kwenye mashindano ya kimataifa wale wanawezekana wakatoka hatua ya mchujo hiyo. Pale pale tu.
Kwa timu yenu hii.
Nakwambia timu hii. Sasa timu hii nani kaondoka? Ukimwacha Alassane Kante.
Mmefanya hesabu ya Duchu pale, ilibidi aingie nani?
Aingie nani? Si Chilambo yupo. Sisi tumesajili watu. Kapunguzwa kiungo kaingia Chilambo. Sababu sisi tumeleta watu. Kuna pengo lake tena pale. Kwa mimi binafsi najua tuna mbadala Kapombe majeraha, lakini umeona huyu katoka kwa umeme, lakini bado tuna watu wameingia wameenda kuziba nafasi vizuri tu na tumeenda kuongeza goli tukapata matokeo. Kwa mimi ninachokiamini wana Simba, tuendelee kuisupport timu yetu. Haya maneno maneno yanayoendelea sasa hivi, haya ni maneno ambayo anataka kuitoa kwenye njia Simba.